Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha mastata'tu wama tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha khairun nasi ama khairukum, mbora wenu. Leo insha Allahu Taala tutazungumzia maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairun nasi kullu makhmumul qalbi wa saduqul lisan. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kwamba katika wabora wa watu ni watu ambao kwamba wana kitu kinachoitwa khumumul qalb wa saduqul lisan ama sadiqul lisan. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ya Rasulullah, saduqul lisani twaelewa mtu kuwa ni mkweli ni sifa ambayo kwamba ni amma, jua ukweli ni nini na sifa za ukweli, lakini huyu makhmumul qalb ni mtu wa aina gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia ni kullu qalbin taqiyin naqiyin, ni kila moyo ambao kwamba unamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo ambao kwamba ni msafi, moyo ambao kwamba umesafishika na ghil, chuki na vifundo wa hasadin, na umesafishika kutokamana na hasad. Kwa hivyo katika wabora wa watu ni wenye sifa mbili. Sifa ya kwanza ni watu ambao kwamba wana roho safi, ni watu ambao kwamba hawana ghil, hawana chuki, hawana hasad katika vifua vao. Ni watu ambao kwamba roho zao ni roho ambazo kwamba ni taqi, roho ambazo kwamba zenye kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumewahi kuelezwa na tumeelezwa na wanazuoni na kina Sayyiduna Ali wanatuambia at-taqwa huwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-qana'atu bil-qalil wal-isti'dadu liyaumi ar-rahil. Kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mambo manne. Huwa al-khawfu min al-jalil, ni kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna na khauf ya adhama ya jalal ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeniumba, Mwenyezi Mungu ndiye atakayenifisha, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniruzuku, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeniletea mitihani, Mwenyezi Mungu ndiye atakayeiendeleza maisha yangu. Wal khawfu min aljalil. Jambo la pili, wal amalu bitanzil, na kuyafanyia kazi yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wametuletea katika Al-Qur'anul Karim na katika ahadith za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa ni lazima tujiulize, je, tunayo al-amalu bitanzil? Je, tunayafanyia kazi yale yaloletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na yale yaloletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Je, tunafanya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Mmoja katika wema waliotangulia alikuwa akiwaambia wafuasi wake ya kwamba ukiniona kwa siku moja sifanye sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tatu, usisimame nyuma yangu katika swala.
Na anavyoeleza ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa siku ana zaidi ya sunna 1000 anazozitekeleza. Sasa huyu aliyetangulia katika wema waliotangulia asema kuwaambia watu wake, ukaniona mimi kwa siku sunna tatu peke yake za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam sizifanyi, basi usisimame nyuma yangu katika swala. Angalia namna watu walivyokuwa na takwa, angalia namna watu walivyokuwa wakimuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna watu walivyokuwa na itqan juu ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na juu ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ndio watu ambao kwamba inna lillahi ibadan idha ru'u dhukira Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana waja wake maalum, ana waja wake makhsus. Idha ru'u, pindi wanapoonekanwa, dhukira Allah, anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakumbukwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni watu wenye nuru katika nyuso zao, wenye takwa katika vifua vao. Wakati mmoja Habib Ali Jufri alikuwa yuwaeleza, asema walikuwa wanashuka airport ya Nairobi pamoja na Habib Omar. Katika kushuka kwenye airport wamevaa, mmoja katika staff wa airport akamfuata mwenzake ambao kwamba ni Muislamu, auliza wale nkina nani? Kwamba wale ni mashekhe tu wa Kiislamu, maduati wa Kiislamu. Yule staff akamwambia mwenzake, mimi nataka kuwa kama wale, nataka kuingia dini ya watu wale. Amevutiwa na watu wenye nyoyo safi, watu wenye akili safi, watu wenye akhlaqi safi, watu wenye mafungamano na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa ni sababu ya yule mtu kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo wal amalu bitanzil, na kuyafanyia kazi yale yaloshuka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal qana'atu bil qalil, na kutosheka na kichache ambacho kwamba umeruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usiende kudhulumu watu, usiende kunyang'anya watu, usiende kuwapiga watu dharba. Kile ulichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kun muqni'an bih, tosheka na hicho. Hicho ndicho kilichokadiriwa kwako wewe. Hiyo ndo riziki yako uloandikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Riziki yako popote utakapokuwa, madamu ni yako itakufikia. Na riziki yoyote madamu si yako, hata kama ushaiweka kwenye mdomo wataka kuitafuna, itatoka sababu utaiangusha na usiile riziki kama ile, kwa sababu si yako. La muhimu walqanaatu bilqalil, tutosheke na kichache alichoturuzuku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la nne, alistidadu liyaumi rahil, kujiandaa na siku ya kuondoka duniani kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pindi tutakapojua ya kwamba kulluna rahilun, ya kwamba sote tutaondoka duniani, tutakuwa na istidad, tutakuwa na maandalizi ya kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aueleza moyo kama hunu, asema ni moyo ambao kwamba taqiyun naqiy, moyo ambao kwamba wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo ambao kwamba ni msafi, moyo ambao kwamba uko mbali na ghil, uko mbali na hasad, uko mbali na chuki, uko mbali na bughdha. Leo ni wangapi wanahusudiana? Leo ni wangapi hawatamani mazuri yawafikie wenzao? Hasad, ulama wanatuambia tamanni zawalu ni'mati anil mahsudi in lam yusib lilhasidi mithlahu. Hasad ni mtu atamani neema alokuwa nayo mwenzake imuondokee, hata kama yeye hatopata neema kama ile. Yani wewe watamani kitu ama watamani mwenzako aondokewe na neema, iwe ni afya, iwe ni mali, iwe ni cheo, Iwe ni pesa, iwe ni alaka zaujia, mume na mke wanaishi vizuri, wewe unatamani alaka kama ile iharibike, hata kama wewe hutomwoa yule mke. Na kama ni pesa, hata kama wewe hutopata zile pesa. Na kama ni uongozi, hata kama wewe hutopata ule uongozi. Sasa nyoyo kama hizi haziingii katika khairun nas. Nyoyo ambazo kwamba zimejaa hasad, nyoyo ambazo kwamba zimejaa chuki, nyoyo ambazo kwamba zina uchafu, nyoyo ambazo kwamba hazina takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyoyo kama hizi hazitoingia katika khairun nas. Insha Allahu Ta'ala, hii ilikuwa ni sehemu ya kwanza ya hadithi. Insha Allah kesho tutaeleza sehemu ya pili ambayo kwamba ni saduqul lisan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.